Kwema?
Kwema.
Safi sana. Kwa watu ambao haifahamu hii, ukiwa kama MD, kwa uchache izungumzie PhytoScience ni nini hasa?
PhytoScience ni kampuni inayojihusisha na stem cell product, na stem cell product ni teknolojia mpya ambayo imetoka duniani toka mwaka 2012, na teknolojia hii imeshasambaa zaidi ya nchi 45 na Tanzania tukiwa wamojawapo. Na kwa Tanzania sisi stem cell tunapatikana hapa Mwenge Bamaga katika jengo la Dora Tower, tuko ghorofa ya pili.
Maybe stem cell ni virutubisho ambavyo niweza kusikia tiba, I mean vya cell. Maybe ungeelezea kuhusu stem cells ni nini kwa mtu ambaye pia afahamu. Mwingine anaweza akawa na maswali mawili mawili, nini maana stem cell?
Well, stem cell ni kitu ambacho kinaenda kushawishi au kukarabati seli za mwili wa binadamu. Mnafahamu kwamba binadamu wote miili yetu inazalisha cells kila siku na cells huwa zinachakaa. Kwa hiyo unapotumia stem cell inaenda kushawishi zile seli ambazo zinachakaa kuweza kujirenew kwa upya. Kwa hiyo ndio maana mtu akitumia stem cell anarudi kuwa active, anakuwa vizuri na changamoto za magonjwa mbalimbali zinaondoka kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana PhytoScience tuko kuelimisha jamii ili iweze kufahamu umuhimu wa matumizi ya stem cell, kwa sababu hazina madhara, mtu yote anaweza akatumia, mgonjwa hata asiyekuwa mgonjwa.
Okay. Mimi nataka nije kwenye upande wa teknolojia. Najua before kuanzisha hiki kwa upande wa teknolojia mliona labda kuna mapungufu sehemu gani. Sasa watu wanataka kufahamu labda lengo la kuanzisha teknolojia hivi ni sababu nini? Kuna mapungufu wapi ambayo nyinyi mnaona?
Ndio maana wataalamu mbalimbali wamekuwa hawalali duniani, wanaendelea kutafiti kwa sababu matatizo yapo. Kwa hiyo ndio stem cell imeanza mwaka 2012. Kwa hiyo huko nyuma vingi labda vimekuwa vinafanya kazi lakini vinasaidia kwa pasenti kadhaa, lakini sasa kifanyike nini ili changamoto ziweze kuondoka kabisa? Ndivyo hawa wavumbuzi wa stem cell kutoka Mibelle Biochemistry walikaa wakaona, waka extract seli shina kutoka kwenye mimea ya grapes, apple na tomato ambazo zinazalishwa kule nchini Uswizi. Kwa hiyo zile ndio zilivyokuwa extracted na zilivyotengenezwa zikafanyiwa utafiti zikaonekana ziko vizuri, na maabara kubwa au FDA certificate ya Marekani ilivyoruhusu au certificate ilivyopatikana ile ndio ikaruhusiwa kwamba hizi products ziweze kutumika.
Okay. Kwa magonjwa yasiyoambukiza sasa hivi imekuwa ni yameshika kila mtu. Zamani kwa ni kama kwa wazee tu au kwa watu ambao wameenda sana umri, labda kwenye nyie, kwa watu ambao wanataka kufahamu, labda mnawasaidiaje hawa vijana wenye umri mdogo kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na mengine?
Wote tunawashauri hata kama wanatumia dawa za hospitali, kwa sababu hatuwazuii kutumia dawa za hospitali, lakini tunawashauri watumie pia stem cell kwa sababu ni vitu vilivyo vinafanya kazi mbili tofauti. Stem cell yenyewe inaenda kwenye kudili na seli peke yake. Kama nilivyosema hapo awali kwamba stem cell zinaenda kushawishi seli za mwili wa binadamu kujizalisha vizuri zile zilizochakaa. Kwa kizungu tunasema zinaenda kufanya cell rejuvenation. Yeah. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri hata hao wenye hizo changamoto mbalimbali waweze kutumia stem cell kama kitu mbadala. Karibu daktari. Yupo daktari hapa anaweza kaongea pia zaidi kiundani zaidi.
Asante sana. Yeah.
Labda kwa haraka haraka tu waambie Watanzania ni vitu gani vya ziada watakuwa wanavipata hapa kwenu.
Okay, naitwa Dr. Frederick Mwamba. PhytoScience ni kampuni ambayo imeanza Tanzania 2012, lakini teknolojia ya stem cell au seli shina imegundulika 2008. 2008 ndio wale wanasayansi walipata tuzo duniani ya stem cell.
Stem cell.
Ambayo stem cell ni nini? Stem cell ni cells ambazo zina uwezo wa kutengeneza seli nyingine kwenye mwili wa binadamu. Cells ambazo zina uwezo wa kutengeneza seli nyingine ni cells ambazo zikiingia mwilini mwako zinaenda kushawishi zile seli zako kuanza kujitengeneza upya na kuondoa zile seli zilizoharibika. Tunasema undifferentiated cells, lakini zinaweza zikadifferentiate into specific and specialized cell. Kwa hiyo ni seli moja lakini ina uwezo wa kuwa seli nyingine. Ikienda kwenye moyo inakuwa seli ya moyo. Ikienda kwenye figo inakuwa seli ya figo. Ikienda kwenye ubongo inakuwa seli ya ubongo. Kwa hiyo inatengeneza seli zote. Kwa hiyo inapotengeneza seli zote na kuzirudisha, kurudisha kiungo chako kama ulivyokuwa miaka labda 10 au 20 iliyopita, ndio maana wanasayansi pia wanaita ni anti-aging. Anti-aging maana yake inapunguza kasi ya uzee. Nikikurudishia figo yako ukiwa kama uliokuwa miaka 10 iliyopita, ina maana ili iharibike tena, ina maana utachukua tena miaka 10 20 ijayo.
ndio uweze tena kuharibika. Kwa hiyo anti-aging ina maana inapunguza kasi ya uzee. Kwa hiyo pia inatumika kama anti-aging. Stem cell inatumika kama anti-aging, lakini inatusaidia sana kutengeneza seli mpya kwa mtu mwenye changamoto ya figo. Figo imefail, anafanyiwa dialysis, anapotumia stem cell atatumia baada ya muda. Of course stem cell inafanya kazi taratibu na itachukua muda kidogo, lakini hata akichukua miezi 3, 4 mpaka 6, figo yake inarudi tena inakuwa na uwezo wa kuchuja tena. Kwa hiyo sasa tutakuwa tumewasaidia hata wale watu ambao walitegemea wakapandikizwe figo, lakini figo ikianza kuchuja tena tayari anaanza kujitegemea mwenyewe kuchuja. Lakini inatusaidia pia kwa magonjwa kama ya pressure, kwa magonjwa kama ya stroke, mtu ambaye amepooza, mtu ambaye amepooza kutakuta kuna changamoto ya seli zime paralyze. Kwa hiyo ina maana stem cell inaenda kutengeneza seli mpya kwenye mishipa ya fahamu. Ikishatengeneza seli mpya kwenye mishipa ya fahamu, seli mpya kwenye ubongo, huyu mtu hata kama alikuwa amepooza amelala kitandani atanyanyuka. Na bahati nzuri tunaye mmoja ambaye ni mmoja kati ya wageni wetu ambaye alilala kitandani kabisa kwa sababu ya stroke, lakini sasa hivi anatembea, ananyanyuka. Kwa hiyo inatusaidia hivyo, lakini pia inatusaidia kwenye machangamoto za uzazi. Unakuta sasa hivi kuna changamoto nyingi za uzazi, mtu hawezi kupata mtoto. Hawezi kupata mtoto kwa mwanamke, hawezi kupata mtoto kama zile homoni zake ziko chini au ziko juu. Sasa unakuta kwamba homoni zikiwa chini, ina maana haziwezi kutengeneza mayai, kupevusha mayai au ule ukuta wa kumshikiza mtoto kwenye kizazi. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kushika mimba. Lakini anapotumia stem cell inaenda kumtengenezea seli mpya sasa ambazo zitatengeneza vichocheo kwa uwiano unaotakiwa, zitaenda kutengeneza mayai na kuyapevusha, kutengeneza ile endometrium tunaita ile nyumba ya mtoto, uterus, ile sehemu ya ndani ambayo mtoto mimba ikishapatikana inajipandikiza pale. Lazima kuwe na unene fulani. Kwa hiyo sasa hizo hormone ndo zinazotengeneza ile thickness. Kwa hiyo sasa akishatengeneza huo mzunguko wote, yule mama anapata ujauzito. Na anaweza, stem cell inaweza kumsaidia hata kama mama ambaye amefikia umri kikomo.
Okay.
Atarudi tena kwenye hedhi zake na ana uwezo wa kupata mimba muda wowote ule.
Okay.
Kwa hiyo
Umezungumzia swala la kiharusi kwamba umetaja mambo ya stroke. Stroke ina maana pia inatibu mambo ya stroke.
yes, stem cell inafanya vizuri sana kwenye stroke kwa sababu stroke ni kwamba kuna aina mbili kuu, ambayo mojawapo ni ile ambayo mishipa ya damu kwenye ubongo imeziba, kwa hiyo damu haiendi eneo fulani, kwa yule mtu anapooza. Na ikitokea upande wa kulia, huyu mtu atapooza upande wa kushoto. Ikitokea kwenye ubongo upande wa kushoto, huyu mtu atapooza upande wa kulia, kwa sababu mishipa ya fahamu inakuja inapishana, wa kushoto inaenda kulia, wa kulia inaenda kushoto. Sasa anapotumia stem cell inaenda kutengeneza seli mpya kwenye ubongo, zile seli za ubongo zilizoharibika. Kwa hiyo anarudi katika hali ya kawaida. Zile seli za mishipa ya damu zilizoharibika, ina maana zinarudi tena seli mpya. Kwa hiyo anarudi tena na anatembea kama kawaida.
Sawa, labda la mwisho mtu anaweza akajiuliza, mnawatibu hivyo watu wana labda wanafanya operation au mnapewa dawa wanameza au ni yaani utaratibu wa matibabu ukoje?
Swali zuri sana. Yeah, ni swali zuri kwa sababu audience wanaweza wakawa wanafikiria hivyo tunaongelea nini hasa.
Yes.
Mibele Biochemistry wametengeneza stem cell na wakazipack kwenye vipakti vidogo vidogo kama ni unga, ni poda. Mtumiaji aidha awe ni mgonjwa au ni mtu tu ambaye anataka tu kutengeneza seli zake, anachana asubuhi na jioni, anachana kipakti kimoja, ni kidogo sana, anamimina ule unga chini ya ulimi, unayeyuka.
Okay.
Kwa hiyo chini ya ulimi kuna sublingual arteries inafyonza, inaingia ya chini ya ulimi.
Chini ya ulimi kabisa. Ah, okay.
Ya, maanake ya unaweza ukameza kwa sababu ukishaweka chini ya ulimi kuna mwingine utakuja utameza, ni sukari sukari tu.
Hatakiwi kumeza kwa maana hiyo. Lazima itaenda. Kwa nini ikae chini ya ulimi?
Kwa sababu chini ya ulimi kuna mishipa ya fahamu, mishipa ya damu inaitwa sublingual arteries ambayo inasababisha ufyonzwaji wa asilimia kubwa zaidi ya 90 na kuliko akipeleka tumboni moja kwa moja inaathirika na hydrochloric acid tumboni, kwa hiyo ufyonzwaji unakuwa pungufu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tunaita bioavailability.
Kwa hiyo ni kwenye hizi dawa au ni kwenye kusolo kile chochote?
Ni kwenye dawa zozote ambazo kila dawa tuna njia yake ya kumpa mgonjwa.
Ah, okay.
Inategemea zinahitajika kwa kiasi gani. Kuna dawa tutapeleka tumboni, kuna dawa tunaweka chini ya ulimi, kuna dawa tunaweka hata kwenye mashavu, kuna dawa tunaweka mpaka kwenye hata kwenye maumbile tunaweka.
Au kwenye meno.
Kwa hiyo kila dawa inakaa mahali ambapo inakuwa inafyonzwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii inafyonzwa vizuri zaidi ikiwa chini ya ulimi. Lakini kuna wagonjwa wetu wengine ambao hawawezi kuweka chini ya ulimi.
Tambue uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile nitambue uwepo wa kiongozi wa wasanii mzee wangu Chiro pamoja na wasanii wote mliokuwepo hapa, lakini nitambue uwepo wa wanafamilia wenzangu wa Phyto Science.
Na waandishi wa habari, niseme tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, kwanza mkurugenzi, niombe msamaha. Ni kweli kakaangu alinipa ratiba ni saa 5 tuanze hafla yetu, lakini bahati mbaya tukawa na tukio la kuadhimisha miaka 3 ya kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tukiwa na naibu spika. Sasa kiitifaki, na mimi bahati mbaya niliwekwa mbele. Sasa huwezi ukatoka kabla naibu spika hajazungumza. Na ndio maana ndugu yangu kumbuka, wakati ananipigia simu sana anasema kwamba leo ushanivua nguo. Nikamwambia hapana, nitapambana kuhakikisha utafika. Lakini aliponitajia kwamba ndugu zangu wapo kina mzee Chilo, akasema lazima nije, siwezi kuwavunjia heshima zao. Lakini aliponiambia bwana Dude yupo, nikasema pamoja ni kibaka, acha nije. Kwa hiyo mkurugenzi, unisamehe kwa hilo. Na sisi kiserikali ratiba inabana sana. Kama nikimaliza hapa saa 9 na tukio la mchungaji mmoja kule Magore. Lakini nikimaliza pale saa 12 nitakuwa na waziri wa kilimo ukumbi wa Mlimani City hapa, ndugu zetu wa Clouds wameandaa hafla yao ya miaka 3 ya mama. Kwa hiyo unaona mambo namna yanavyokuwa mengi, unisamehe kwa hilo. Lakini kubwa zaidi niwapongezeni kwa huduma hii ambayo mnaoitoa. Mungu awabarikini sana. Na nimefurahi kwamba kampuni hii inaongozwa na mwanamama. Hongereni sana kina mama. Na hii inadhihirisha sasa hivi kwamba kina mama mnaweza mkipewa majukumu. Tokea Dr. Samia Suluhu Hassan na hadi wewe mkurugenzi unaonyesha kabisa namna gani unaweza kuperform katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Tunawapongezeni sana kwa hilo. Mungu awabarikini sana. Na nimesikia risala inazungumzia namna ya kuweza kujitangaza mkafahamika.